Karibu tena mtazamaji, tuingie katika sehemu yetu ya pili ya mahojiano hayo kwenye Darubini ya Siasa, tukiwa tunajadili hatua ya viongozi wa NASA kukataa kuhudhuria vikao vya bunge. Nianze nawe mheshimiwa, je, kuna lolote ambalo litafanyika au bunge tu lifungwe iwe kwamba halikufunguliwa? Kuna mmoja ameuliza Arati iwapo Raila Odinga atashinda iwapo atafungua tena bunge, kwa sababu Wakenya walitarajia kwamba hata mambo hayo yote yanayozozaniwa huku nje, mambo ya sheria, mambo ya uchaguzi ambao unapangwa kufanyika yangesuluhishwa kupitia bunge, lakini nyinyi wenyewe hamuelewani.
Okay, ngoja nikwambie kwanza, hao watu wanahudhuria. Ni vile tu hawaingii pale ndani. Kuna ile register ambao tuna register ukiingia. Saa hizi ukienda parliament utaona karibu nusu yao wameregister. Vile wanafanya, wana register alafu wanatoka. Hiyo ni kusema ya kwamba in the record ya parliament wanahudhuria. Niseme hivi, katika wale wako kwa bunge saa hizi, nchi iko represented throughout. Remember, members of parliament from Jubilee side wako all over the country. Kwa hivyo nchi imekuwa represented kabisa.
Lakini kuna vile shughuli za bunge zinaweza fanyika bila upande mwingine, kama mfano hao,
No, upande huko it's not only Jubilee iko pale. Kuna Wiper Chap Chap, kuna PNU.
lakini hao pia wako kwa NASA, wale ambao hawamesema kwamba hawatahudhuria.
No, unajua pia kuna chama zingine. Unajua chama sio Jubilee peke yake. NASA PNU inahesabika kama chama ingine yoyote. Kuna wale independent members of parliament.
Kwa hivyo shughuli zinaweza fanyika, lakini kamati zenyewe wamesema hawapeani majina ya
Shughuli zinaendelea kama kawaida, sio ati zinaweza, zinaendelea kama kawaida.
Subedi, sheria iko vizuri, iko bayana, imejielezea vizuri kwamba kutakuwa na the party which has majority members, iko na wabunge wengi na walio wachache, na katiba inasema vizuri kwamba hawa wawili lazima wataketi chini.
wanakamati.
Kuna kamiti ambayo wale walio wachache katika bunge lazima waketi katika zile kamiti. Kwa hivyo hakuna kwamba watafanya kinyume na vile katiba inasema, na tunawaambia kwamba wacha watubutu, tutakwenda katika mahakama na lazima mahakama itabadilisha uamuzi mwingi ambao umefanywa katika lile bunge ambalo limelemazwa na sisi ambao tumekataa kwamba hatuwezi endelea kukua katika bunge na tukijua kwamba uzuri kwamba uchaguzi ambao ni muhimu katika nchi yetu haujafanyika.
Lakini ni kweli kwamba hamko katika bunge, mnazingatia kile ambacho mmekisema kweli, au anaposema mnaenda mnatia saini kwenye sajili kisha mnatoroka?
Nataka nikwambie hivi, wacha nikwambie dadangu,
Kuna haja gani ya kufanya hivyo?
kawaida, wacha nikuulize wewe, wakati tulikuwa tunaelekea katika mwisho wa muhula wetu, ulikuwa unaona wabunge 12 wakiendelea kuongea, mmoja akisimama akisema kwamba hakuna quorum, lile bunge wanalifunga saa zile wanatoka. Kwa hivyo hata kama usaini uingie ndani uketi utoke, hakuna namba za kuhakikisha kwamba transaction ya biashara ama biashara zile za bunge zinaendelea. Kuingia utaingia usaini, hata kama ukiwa Jubilee utoke ama uingie. Kwa hivyo
Lakini kwa hivyo nyinyi kama wabunge wa mrengo huu mko nduma kwili, mnataka kuingia, hamtaki kuingia, mko pande zote.
hakuna, kwa sababu wao wana wacha swala muhimu nataka nielezee Mkenya anayetusikiza ni kwamba ile sahihi ambayo tunaiweka pale ni kwa sababu unajua wao wanadhania kwamba ni werefu sana, kwamba kwa vikao 8 watu watakuwa wamesign, kwa hivyo itaonekana kwamba huko umeingia katika bunge, kwa hivyo ndiposa waende waitishe uchaguzi mwingine.
Ni kwenda saini ni za nini basi zinatiwa iwapo hamtaki kuhudhuria kweli hivi vikao?
Na sisi tunawaambia kwamba akili ni nywele, tunayo na lazima tunaitumia.
Na hiyo akili mnaitumia kuhadaa mwananchi aliyewachagua au kuhadaa wale viongozi ambao ni wa Jubilee?
Sio kwa daa. Ukiangalia pale katika lile
Mnashindana katika masuala ambayo hayamfai yule ambaye aliwachagua. Kwa nini mnafanya hivyo?
wacha nikwambie, mimi yule aliyenipigia kura, yule mwananchi aliyenipigia kura kutoka Dagoretti North anasikia mzuri sana akiona kwamba siwezi keti katika kikao kimoja na wale ambao ni walowezi.
Lakini mbona unaenda unatia saini ile sajili kuonyesha kwamba ulihudhuria vikao vya bunge, ilhali yeye mwenyewe hajakuona hoja ambazo unazipitisha sasa kupitia KTN News?
Saa hii
Mbona hajakuona ukizipitisha kupitia bunge?
wacha nikwambie hoja dada yangu, wacha nikwambie tuko wabunge 349. Hata ukiwa pale wakati nyote mmeketi, Muturi ambaye ni spika wa Jubilee akiamua akupei hata ukae mwaka mzima nafasi ya kuongea huwezi ongea. Kwa hivyo hata hiyo hoja ukitaka kuiongea huwezi iona unless kama umepigana katika hilo bunge.
Na Mheshimiwa Manje, je, bunge linapoteza umuhimu wake?
Kwa hivyo mimi kwa sababu
Kuna haja gani ya kuwa na bunge
Unajua
moja,
iwapo mambo ndio haya?
ile kitu hawa watu wamefanya, na pengine mwenzangu hajui.
kabla ya Manji, ngoja Manji, ngoja Manji,
Tumpe nafasi kidogo achangie.
Nipatie nafasi, unajua ukizungumza.
ngoja Manji, dakika moja Manji. Nataka niseme hivi, mimi nakumbuka zile vidude ukifinya hivi inapiga taa Siku mzima.
Lakini tumeona viongozi mara nyingi kutoka mrengo wa NASA wakichangia katika mada ambazo zinawasilishwa bungeni,
Wacha nikwambie, tunakubaliana, hata tumeongea kule bungeni, lakini swala muhimu ni kwamba ukiingia pale na kama wamesema kwamba huwezi ongea, huwezi ongea.
na ndio nafasi ambayo inatolewa wakati bunge jipya linaanzishwa, kwamba mnakuwa pale kubuni masuala mapya, sheria mpya, jinsi ambavyo mnataka kuendesha shughuli za bunge. Mimi si mbunge, lakini nafahamu kwamba sasa hivi mbona msielekeze mambo kama hayo, kwamba kuna mapendeleo katika utoaji hoja na masuala kama hayo katika bunge.
Na ndio natakiwa wakuje parliament ili wajadiliane, Wakenya waone. Unajua sasa wasipokuja Wakenya hawajui wanataka nini. Nimwambie mwenzangu pengine hajui ile mtego ako kwake. Unajua hawa ni watu ambao wamekuwa radicalized na kiongozi wao Raila Odinga. Amewafanya wawe radicalized. Hata ukizungumza, ukisikia vile anazungumza ni kama anazungumza akitukana rais, akitukana watu wale wengine, sio? Na imekuwa mtindo, unaona mtu anachukua microphone kama former senator of Machakos anaanza kutukana president, anatukana pahali pengine. Alright?
Hakuna.
Hawa watu wameanza kuwa radicalized.
Sisi tuko na nidhamu nyingi sana bwana, hatutusi mtu yoyote.
So sasa wanatakiwa wajue hivi. Honorable Raila Odinga anajua vizuri sana through the ballot, kwa sababu ameshindwa na kushawishi watu.
Tunawaambia ukweli
Kama kwetu Kajiado County alikuja akasema akipata watu watafukuzwa, na sisi tukasema kabla hatujafukuzwa ngoja tusikupatie kura, otherwise angepata in Kajiado County. Sasa ameshindwa na kuleta wa Kenya. Sasa ile njia anataka kutumia ni through violence, na nakwambia hivi, na pengine I'll be quoted later hii,
Lakini hilo hatuwezi kulithibitisha kwa sababu
ngoja
unless atuambie kama
hatuwezi
nikwambie,
amepanga yeye.
kulithibitisha.
anataka kubadilisha hii serikali through institution of government, through other institution kama IEBC na Supreme Court. Na ukiangalia vizuri hiyo ruling ambayo ilifanyika, nataka tusikizane vizuri, alright? Wakati aliamua hivyo, uliona IEBC chairman vile alisema. Alisema ataleta DPP inside, alright? Na kabla hajaleta inside, anaandika barua, alright? Wakenya ni werevu sana. Anataka kuchukua hii serikali through other means, not through the ballot. Na nataka kukwambia hivi, na utaangalia hii tunazungumza sasa. Ikifika tarehe 17 atakuwa amepush hii IEBC mpaka hiyo election ihairishwe from 17th to another date.
Lakini sasa mbona kwa nini bunge mbona hamlitumii katika njia ambayo itamfaa mwananchi?
Spedi, nikubalie
Kwa sababu wengi walitumai baada ya kuapishwa kwa wabunge na bunge lingine kufunguliwa, mambo kama haya ya uchaguzi yatapata suluhu, yatapata mwafaka, yatapata mwelekeo.
Ndio tunasema, ndio nasema tunajaribu the rule of law, lakini hawa wabunge na kiongozi wao wanataka violence means.
Lakini sasa ndio inaonekana migawanyiko hata zaidi.
Unakumbuka vile walitoa the other commission, walienda tu kwa barabara, then we tukaweka hii, alright, kwa sababu wanajua chairman alikuwa mtu wao.
Spedi.
Sasa wameanza sasa chairman, wameacha sasa kwa chairman, wanaenda kwa CEO.
Sitaki kwamba ndugu yangu aendelee
Sasa imagine kama wakati huu ukitoa CEO ambaye ni experienced, uweke somebody from nowhere, hiyo election itafanyika?
sio ambaye is experience in stealing. Kitu ya kwanza Madam Spedi, nataka kwamba ndugu yangu anachikanganya sana kwamba anasema kwamba sisi tumepanga vita. Vita gani? Mbona hawajasema ni vita gani tumepanga? Maandamano ambayo tuliyafanya yako katika katiba. Hatufanyi lolote ambalo liko nje ya katiba. Katiba ile inatupea uwezo wewe kuandamana, kufanya maandamano ya amani, na hayo yatafanyika, na hatutishiki kusema yatafanyika. Sio kwa Chiloba peke yake, hata Uhuru mwenyewe akianza kuharibu nchi inafanyika. Sio nchi ya Kenya peke yake, ulimwengu mzima. Lakini cha muhimu, wakati tunapowaambia wao ni wezi, eti watu ni walevi, eti hiyo ni matusi. Mtu kama ni mlevi ni mlevi, kama ni mwizi ni mwizi.
Lakini sasa sisi hatuwezi kutumiwa kama jukwaa la kueneza cheche kama hizi za maneno.
Hiyo
Lakini langu la muhimu ni wale viongozi ama wale wapiga kura ambao wamewachagua. Wamewachagua pale muwatumikie. Nyinyi mnasema mnatetea katiba ambayo inatetea haki zenu, lakini haki za yule mwenye aliwachagua mbona hamzilindi? Kwa sababu amewachagua muwe pale bungeni kuendeleza masuala kama haya. Iwapo mabadiliko yanahitajika, muyafanye. Lakini sasa imekuwa ni mambo ya kufanya vita vya huko nje. Vinamfaa vipi yule mwenye ambaye amewachagua?
la muhimu Spedi, tunasema hivi, tuko tayari kuwafanyia wananchi, na hawa wananchi wanatuambia kwamba msikubali mwingie uwanjani ambapo kuna miiba, lazima hiyo miiba ifanye nini? Itolewe. Hiyo ndio sababu tunasema kwamba inatolewa wakati tunahakikisha kwamba tunasawasisha kwamba sheria zipo, sio kwamba sheria tunaenda kutengeneza mpya.
Itatolewa vipi?
Sheria ziko nyingi, ambazo lazima zifuatiliwe. Lakini
Mbona msitumie majengo ya bunge kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa? Nyinyi ndio watunzi wa sheria.
la kwanza, lile lile jengo la bunge na wale ambao wanatusukuma kwamba tutumie lile jengo la bunge ni wale wale ambao tunawalaumu kwamba wanatumika vibaya. Na kwa sababu kama bunge ingekuwa inajitegemea kivyake, Muturi kama angekuwa anachukua masharti kutoka kwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, tungekuwa kwamba tuko imara. Spika wa Seneti Ekwee Ethuro ambaye alionekana na msimamo, angechukua instruction kutoka kwa Uhuru. Uliona walimfanyia nini? Walimuondoa, hawakutaka kumpigia kura. Kwa hivyo tunasema kwamba hata hawa ambao ni vibaraka vya Uhuru haviwezi tupea instruction katika bunge. Tunawaambia kwamba lazima tusawazishe uwanja ukuwe sawa, ndiposa mchezo upate kufurahisha kila Mkenya.
Na mnapohudhuria vikao vya bunge kama wanajubilee, mmeamua kwamba mshapeana majina pia ya wanakamati, nini ambacho mnaweza kukifanya sasa bila wao kuwepo?
Kila kitu.
Hakuna, hawezi fanya chochote.
Kila kitu itaendelea kama kawaida. Kila kitu itaendelea kama kawaida na inaendelea kama kawaida. Next week, the whole of next week tutakuwa induction. Hawa watu watakuwako. Kwa hivyo wako. Yeah? Ni vile tu ikifika pale kwa jukwaa hawako pale, lakini kila kitu inaendelea.
Na unajua kama mwananchi mwingine ambaye anatazama labda tumekanganyikiwa. Kwa hivyo itakuwa vipi wao wamekataa kuhudhuria vikao vya bunge baada ya marudio ya kura ya urais? Je, tunatarajia basi litaapishwa bunge lingine ama litafunguliwa upya bunge la taifa ama itakuwa vipi?
Zubedi, ninakwambia
Na yale ambayo yatakuwa yamefanyika sasa yatafanyika vipi?
nasema hivi, katika ile standing order, ukikosa kuhudhuria parliament I think eight times, wewe unatolewa, inakuwa declared. Lakini hawa watu wanahudhuria. Next week tutakuwa na induction na wote najua watakuwa pale. Ni vile sasa wanataka kupray media. Alright? Wanaenda pale, wana sign, wengine wanaingia, lakini nataka kuambia hawa watu wanahudhuria. I have record, najua pahali wako wanaandika. Tena katika committee kuna ile quorum. Nyinyi mkiform quorum mnaendelea.
Kwa hivyo shughuli zote mwananchi asiwe na wasiwasi, shughuli zitafanyika.
Alright? Asiwezi na the quorum is by the members.
Zubedi,
Miswada itapitishwa vipi?
Is by members, sio ati umetoka ODM ama umetoka Jubilee ama Wiper.
Zubedi, Zubedi, Zubedi,
The quorum is by members of parliament.
Zubedi, Zubedi, hakuna vile shughuli za bunge zitaendelea.
Na muda wangu ndio huo umekwisha.
Zitaendelea kwa kiwango fulani.
Basi kuna sababu gani ya kulemaza shughuli za bunge?
Tunasema kwamba zitaendelea kwa kiwango fulani, lakini kuna masuala ambayo hayawezi endelea bila sisi kuwepo bungeni.
Na linawapa raha hilo.
Hata kubadilisha ni raha, kwa sababu hawa watu wanajipiga kifua na numbers zile, eti tuko na numbers. Sasa tunawaambia kwamba hizo namba zenu wacha tuone vile zitakavyowasaidia, kwa sababu hizi namba zingine ni zile mmeiba ninyi wezi, ndio tunawaambia.
Haya, kwa hivyo hadi baada ya uchaguzi hakuna vikao vya bunge.
Okay, hata kama zitakuwepo ni PG ya Jubilee itakuwa inaendelea, na sisi kama tunapita tukipata watu wakikunywa maji tunabeba maji tunakunywa. Tunawaambia kwamba inaendelea, kwamba vikao vile ni extension ya PG, ile parliamentary meetings za Jubilee ambazo ziko katika bunge.
Haya, asanteni. Mkenya amewasikiza.
Asante.
Nashukuru.
Asanteni. Mkenya ndiye mwamuzi wa mwisho, na tunajua sheria za bunge zimetueleza kwamba zinasema vikao vinane, lakini nalo hilo mnapitia milango ya nyumba.
Akili ni nywele na kila mtu ana zake, kwa hivyo Jubilee haina zao.
Haya. Tumekuwa naye Simba Arati ambaye ni mbunge wa Dagoretti North na Joseph Manje ambaye ni mbunge wa Kajiado North. Shukran sana kwa kuwa nasi. Tumefurahia mchango wenu katika kipindi hiki. Na pia mtazamaji, tunasema shukrani za dhati kwa kuchangia, kwa kutumia jumbe na kwa kutazama pia, hilo ni la muhimu hata zaidi. Nasema shukrani za dhati, tukutane muda usiokuwa mrefu katika awamu ya pili ya matangazo haya. Usiende mbali.